Patanisho, jamaa anasema anaitwa Josephat, ampenda Lilian, lakini anasema kwamba wamekuwa kwa ndoa miaka 12, wametengana for 7 years, wana watoto wawili wa kiume, wako class 1, 8 na mmoja second one. Amejaribu kila mbinu, ameshindwa. Kwa hivyo angependa tumpatanishe. Wacha tumpigie simu tusikie mambo yako vipi.
The greatness of a nation.
Hello.
Josephat, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Da. Sema sana.
Nimeona umetuma ujumbe. Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Ah.
Umetuma ujumbe kwamba wataka kupatanishwa.
Ah.
Nini ilitokea bwana Josephat?
Ile unajua nilikwambia mwanamke, huyo bibi yangu tulikuwa tunaishi town.
Mnaishi town
Tulikuwa tunaishi town for hiyo miaka 12.
12 years,
Alafu kibarua ikaleta shida.
Kibarua pande ya kwako.
Ah.
Alafu
Alafu hiyo nilikuwa nimemwekea kabiashara tu. Sasa ile kuangalia maisha ya mjini, nikamwambia hii maisha ya mjini naona hatutafaulu.
Okay.
At least uende nyumbani huko ulime na ung'ang'ane hivyo hivyo, na mimi nijikase huku, maanake budget ikiwa mtu mmoja kwa town iko at least, maanake mimi nilikuwa mtu wa kibarua.
Okay.
Sasa ile yake kunijibu, alinijibu akaniambia tulipatana mjini na tutawachana hapo ha?
Ah.
Na mimi nilikuwa nadhania ni mzaa, nilikuwa nimuoa hata hakuwa na mtoto.
Ati alikuambia nini? Hebu rudia tena ndugu yangu.
Tulipatana hapo hapo mjini na hapo hapo ndio tutawachana.
Salala.
Na mimi nikadhania, nilikuwa naona kama ni msaa. Mimi nikateremka tu tukaendelea na maisha. Na sasa mimi nikaona ameanza
Kubadilika.
kubadilika, ndio mimi nikachukua watoto wangu na mimi nikachomoka nikaenda kwetu nyumbani.
Ukisema alikuwa amebadilika unamaanisha nini?
Yaani alikuwa amebadilika, amekuwa mjeuli na hivyo hivyo wale alikuwa anakaa na wao, alikuwa na marafiki wa wanawake ambao mabwana zao wako
Ako na pesa.
na pesa. Yeye ananiuliza, wewe wanaume wanakuja hapa town hivi wewe wanapata pesa wanakuacha hapa hapa wewe. Nikamuuliza sasa, unataka mimi nifanye nini? Niende nikaibe hapa nichukue majini ndio nitajalike kama wewe unaniambia? Aniambia hapana, wewe ujikaze na maisha. Nikamuuliza sasa, kujikaza na maisha, wewe unakula, nyumba ninalipa.
Nini ingine wataka?
Then hiyo kijana wa kwanza alikuwa class 1, mtoto ako shule.
Anyway, ndugu yangu nimekupata sasa. Hebu niambie, mara ya mwisho umeongea na mke wako ni lini?
Mimi tuliongea 2012
2012.
na akaniambia hakuna mtoto alitoka naye kwao, watoto ni wangu, nimeze ama niue. Acha kucheka kwa.
Hapana, ati umeze watoto ama uue.
Niambia hivyo na mimi sitanganyi, naogopa Mungu, naongea ile ukweli.
Hey, jamani jamani jamani.
Na mimi hapo ndio nikakaza roho kama mwanaume. Nikachukua watoto wangu nikaenda nikakaa na wao nyumbani. Niliishi nao watoto wangu miaka 5 nyumbani hapo tu nikifanya vibarua vibarua, nikilisha watoto wangu na wanasoma.
Okay.
Sasa ndio nikafanya mahesabu nikaona huyu first born next year anaenda secondary.
Yes.
Nikaona hakuna haja ya kukalia na watoto hapo, acha nichomoke. At least nijipange pange kidogo kabla hajamaliza kidato cha 8.
Kwa hivyo sasa hivi uko wapi?
Mimi niko Ukambani, niko mahali nimeajiriwa kazi ya shamba.
Okay, kwa hivyo unafanya kazi ya shamba sasa hivi.
Shamba boy.
Na mke wako?
Mkiwa mara ya mwisho nimesikia kwa Nairobi mahali kunaitwa sijui Kahawa Sukari sijui wapi.
Na mmeshazungumza hivi karibuni?
Mimi simu yangu hata nikipika apokei.
Okay.
Na alikuwa amenipractice for 3 years, ndio nikajaribu siku nyingine nikapika simu inaingia. Lakini yeye simu yangu achukui, lakini ya mama yangu anapokea.
Na wanazungumza na mamako?
Mama yangu anaongea na first born. Nimekwambia nilikuwa nimekasia first born hata hakuna kuongea, lakini nikakuja nikapika roho kama mwanaume nikampea ruhusa awe akiongea na mama yake.
Haya ndugu yangu. Ndugu yangu nilipata Nairobi, utaniacha humu.
Oh God, you know me, you know my fears.
Kwa hivyo acha tumpigie. Halo
Eh.
Lilian, habari asubuhi. Umeamkaje Lilian?
Poa.
Uko poa kabisa?
Eh.
Mambo mazuri. Kumenyesha huko mamli upo?
Eh, kulinyesha.
Kidogo eh?
Eh.
Sasa Lilian, Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Sijui kama umeshasikia Radio Jambo. Ushawahi kusikia Radio Jambo? Unajua kitengo cha patanisho sio? Leo wewe ndio unataka kupatanisha Lilian.
Na nani?
Kuna bwana Josephat. Sijui kama unamfahamu.
Nafahamu lakini kwa saa hii niko job.
Uko job. Si unaweza ongea tu dakika mbili tu. Dakika tu mbili Lilian, please washe na kuomba tu 2 minutes tu.
Nimeshikana niko na customer.
2 minutes peke yake tumalize hii story.
Pia kitafadhali tu nimeshikana kidogo.
Sasa nikupigia after how long?
Tuseme kitu saa 8 hivyo.
Da. Lilian, nini radio siwezi ngoja mpaka saa 8. Na kutu inene oyu.
Siwezi, nakwambia nimekutana tafadhali.
Josephat.
Ah.
Hiyo ni sauti ya mke wako.
Shansikia.
Amsalamie basi manake hana time.
Mama Peter. Hello. Hello.
Lilian. Alo Bi Lilian. Salala. Bi Lilian. Bwana Josephat.
Naam, naam.
Sasa mke wako sijui kwa nini hataki kuzungumza jamani. Anasema yuko kazini.
Wachana haya zunguke dunia.
Eh? Haya, we mwambie vile unataka kumwambia kwa sababu hajakata simu. Mwambie tu habari yako basi vile unataka.
Hata naona hakuna haja sasa kama anakata simu.
Hajakata simu, yuko kwa line anakusikiza, lakini we mwambie tu vile unavyotaka.
Hata sioni haja kama yeye hatoi sauti. Hiyo miaka 7 nimekaa, wacha naendelea na kuvumilia ningojee Mungu wangu.
Kwa hivyo hivi sasa wewe unakata tamaa baada ya hii simu.
Na sasa kama yeye haongei, unajua angekuwa anaongea at least tunge communicate. Sasa unaona bado anapanda hasira tu. Sasa hata nikitoa maneno yangu yeye respond, hakuna haja Gidi.
Lakini baada ni miaka 7 umesema? Ni miaka 5.
Ya?
Ni miaka 5 hamjaonana sio?
Ya? Lastly ni 2012.
2012 na leo ni 2018. Karibu miaka 6.
Ah.
Na wewe umevumilia tu, ulikuwa unamsubiri.
Inavumilia hata kama nikituma SMS, si hata mimi nampenda pia. Pia nikamtumia ndugu yangu mdogo ambaye anaishi huko Nairobi.
Aha. Aha.
Nikamwambia ajaribu kuongea na yeye.
Walizungumza.
Ile kuongea na huyo ndugu yangu mdogo, akanamwambia ati ameniweka katika profession.
Profession?
Aliambia ndugu wangu hivyo.
Profession kumaanisha nini?
Yaani ni kama ati asia ananiangalia sijui nini.
Ama ni probation?
Profession, ati ananiweka kwa profession.
Ehe.
Unaona vile anakata hiyo simu hiyo mara hiyo tu.
Hajakata simu hata bado yuko anatusikiza tu, wewe endelea.
Hivyo hivyo tu ndio nakwambia.
Kwa hivyo hataki kuzungumza na wewe.
Hata hakuna. Wacha nilee watoto.
Ulee watoto eh?
Wacha nilee watoto, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Lakini wewe bwana Josephat nikuulize, miaka 6 hujamuona mke wako alitoweka, bado unataka kurudiana naye?
Mimi unajua, mimi tumebarikiwa na watoto wanaume.
Ni kweli?
Na hao watoto wangu bila kuanga dhuru na wao sana. Na hakuna lolote nilisipofanya. Unaona basi ni mtu anajua kila kitu yote sasa.
Okay.
Mimi nikajaribu hao watoto wangu nikawaambia najaribu mimi kutafuta
Bibi.
hata yale nilikuwa nimemchumbia.
Ehe.
Hao watoto wangu wakaniambia, dadi, mama ya kambo sima.
Si mama.
Unajua bado mama yetu
Hajafa.
hajafa, wewe jikaze utulee.
Aha.
Wewe tutaangalia maneno yako ya wewe ya uzeeni dadi. Mimi ndio nilikuwa nataka kusikia yake ya mwisho tu, sauti yake nijue.
Kama hamtarudiana.
Uamuzi wake ni gani? Unasikia anasema ako kazi.
Ako kazi, amesema yuko kazini ana customer.
Hata kazi si mbona kuliko familia.
Ni kweli?
Na kama ni mtu ngidi anaheshimu ndoa yake na anakuheshimu na anaogopa Mungu, angeitisha hata kama ni dakika 2.
Ni kweli?
Kwani kazi na familia, pesa na familia ni kitu gani ya maana? Pesa inafanywa kutafutwa, lakini watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Pesa huisha, familia haishi.
Iko hivyo, lakini mimi sina shida.
Okay.
Hiyo miaka si nimekaa mingi.
Okay, usikate simu, hebu subiri kidogo eh.
Mimi niko tu.
Haya, sawa, hebu subiri hapo kidogo tuangalie. Hey, inaonekana amezima simu lakini ni sawa. Bwana Josephat, inaonekana huyu mke wako amezima simu.
Yap. Wachana na yeye.
Kwa hivyo wacha, si unasikiza Radio Jambo?
Mimi ni msikilizaji wa Radio Jambo.
Haya, ngoja wanajambo watakupatia wosia, lakini pole sana kwa hayo masaibu eh.
Hata hakuna shida.
Okay, umezoea kwa sababu miaka 6 kama umeishi peke yako ndugu yangu.
Mwanaume ni kuvumilia, nakwambia huyo mwanamke, wacha nikwambie Gidi.
Ehe.
Aliniachia katoto ka miezi 9.
9 months.
Na nikwambia aliniambia ati watoto ni hakutoka na mtoto kwa watoto ni wangu, ni le ama ni meze.
Salala. Na mlipatana wapi na huyu mwanadada?
Tulipatana mjini, tulikuwa by then naishi Machakos.
Au mlipatana jiji la Machakos hata si Nairobi?
Nairobi alihamia huko baada ya ile maisha ya Machakos kumwendea Mrama.
Okay.
Na sasa Gidi nikuulize, kweli huyo ni mtu ana ubinadamu kweli, hata damu yake?
Miezi 9 kama mnakuachia mtoto wa miezi 6 nikosa adabu jamani.
Na saa hiyo unasikia anakuambia ako kazi.
Nimemsikia.
Hiyo kazi inamfaidi yeye peke yake, hata hakuna ndululu, anatumia watoto wake nyumbani na ni damu yake, si kumuoa na mtoto.
Ni usijali ndugu yangu, ni mambo ambayo
Hata akiuti nadhania anaweza kuniua, wacha yeye akae tu.
ni sawa, umevumilia miaka 6, lakini wacha tusikie wanajambo pia wanasema nini. Lakini pole sana ndugu yangu Josephat kwa masaibu ambayo umepitia pale, sawa?
Sawa, asante sana.
Na ujikaze kama vile tunavyojikaza sisi kama wanaume, sawa?